Unaona? So sitaki kuongea mingi, kitu iko.
Wewe kwanza hebu toka na hizi vitu zako
Kama ni
Bro,
huko.
okay.
jaribu kuuza.
Kwanza unaingia. Umenifinya huku chini.
Acha bana, acha.
John Cena. John Cena.
Wacha. Acha kufinya makende.
Welcome to Johncena TV. Subscribe to his YouTube channel. Iko nini? Bonyeza hiyo the red button.
Na ukilike tu hapo kakitu kadogo utashindwa.
Imagine it's free of charge. Kwani iko nini?
Hata sekunde haziishi.
Ah, baba. Ndio hiyo sasa.
Kweli.
Umebonyeza? I love you.
Mambo vipi? Dada ni gani mazee Johncena Silver? Kawaida yetu ni kama kawaida. Tuko Embakasi Pipeline. Pipeline ni 33, wanasemanga 33. Niko na Magereza, ni ile tulifanyia loyalty test ya siku ya Valentine Day. Tukaingia kwa nyumba ya msichana wa demu wake kumsurprise, akawa kuna mwanaume ako naye ndani. Mwanaume alikuwa ndani ni husband kwa huyu. Ni anaitwa husband, anaitwa kwa Kiswahili, by the way Kiswahili inanisumbua sana.
Mme.
Mume wa huyu. Yaani mwanaume wa huyu, mume wa huyu. Na ikawa tukafanya follow up kwanza, tukaenda kwa huyu, nikampelekea huyu msichana wa huyu dem friend wa huyu, dem friend wake. Akaanza kupigana. Sasa hawa, huyo kijana sasa hajulikani alipo saa hii. Anaitwa nani?
Anaitwa Machapo.
Machapo. Hajulikani alipo saa hii. Tuko na Magereza tunasaidiana kutafuta kijana na watoto amemwachia watoto saa hii, maana alisikia unataka kurudisha watoto amejificha. Hawa ni majirani wanajua hii sura. Hii sura mnajua hii?
Eh, ndio tunamuona.
Ako wapi?
Ako huko.
Ako kule mbele, si ndio?
Eh.
Sasa unaona vile mmetusaidia tu hivi. Huyo kijana tumesikia ako huko. Sijui kama mmoja, si unaweza upite tu hivi uone kama yuko. Ukiona inue mkono hivi, ukiona yuko. Nataka kuingia kama CID nijifanye kama mimi ni askari, sawa?
Sawa. Sawa.
Ukimuona kama chungulia tu, sawa? Anaishi kwa nani?
Hmm?
Anaishi kwa nani yeye?
Anaishi peke yake.
Peke yake.
Eh.
Alikuja lini?
Alikuja hapa juzi.
Juzi. Ah, la, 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 la. Na imagine ameepa watoto wake watatu na anajifanya yeye ni askari.
Wewe ndiye bibi yake?
Eh, mi ndio bibi yake.
Oh.
Inauma lakini yuko. Check tujaribu. Mimi nikiingia, wewe ukiingia, jifanye ama jifanye wewe umekosea, unajua nataka tuongee fani fani, sawa?
Yeah. Sawa.
Sawa sawa, tunashukuru.
Asante.
Hapo. Ni aje majirani? Poa.
Ona juu umevaa kofia anaweza kosa kujua kuwa mbele.
Acha nivae hivi.
But mimi najua tunaona tuna jina lakini sawa.
Ni hapa ndani.
Ni hapa nitaonekana.
Eh?
Ni hapa ndani hapa.
Atatuona?
Hii ama hii. Uko ni gani? Ama hapa kuna mtu kweli? Hapa kunaonekana kama kuna hizi mtu kweli.
Hapa.
Ni hapa.
Ah. Mambo vipi? Habari yako bwana? Sisi mimi ni askari, habari yako? Tumekuja kukushika. Tumekuja kukushika. Eh?
We kijana. Takuja kwangu bana.
Bro.
Nishike.
Nimekuja vitu zangu. Simple tu hata haina tudanganyane, unaona?
Ah. Oh.
Mambo vipi? Sasa tumekutafuta, kuna askari wako hapo nje.
Kumbe ni wewe. Wewe usikae kwa kitanda bana. Kwa kiti viti ziko mingi kwa nyumba bana.
Kuna askari wako hapo nje. Habari yako bana?
Askari wako hapo nje. Mimi mwenyewe ni askari.
Anaweza kimbia.
Nataka kukimbia. Ukikimbia askari wako hapo nje.
Askari wako hapo nje. Wanakuja kunishika nimekosa nini?
Mambo vipi? Mke wako ndio tumekuja na mke wako. Mke unamjua huyu?
Sijui hata namjua lakini sijui niseme aje.
Unamjua?
Mke wangu. Sasa wewe pia wewe pia wewe uko na tabia mbaya bana. Kwani wewe ni CID?
Kuja ukae hapa. Mimi nisaidie kuja.
Wewe ni CID bro.
Kuja ukae hapa.
Na umejua aje hapa?
Mimi nimetumwa. Unajua nataka, unajua si unajua mimi napenda nisaidie.
Utachapwa. Hapo nje ukitoka nje unachapwa.
Sasa na venye nimeshinda vizuri bana.
Hapo ndani bora ulikuja hapa.
Unajua kila kitu maisha yangu imeharibika. Kwa ex girlfriend penye naweza jikinga mvua, mambo imeharibika huko. Huyu alikuja akanichafulia, mimi nilitupwa nje. Nilishindwa nitafanya ndio niliogopa kaa pale juu anaweza kunikujia na mambogi. Nikatoroka. Kwenda nini kwenda YouTube juzi. Napata ati huyu ati tena ametafutana ule msichana amemuonyesha kwangu. Sasa mimi nikaona kitu mzuri niame nikuje nijifiche hapa, at least nikae na maisha yangu mazuri, nitulie, nirelaxisha akili kama mwaka moja.
Maisha mazuri gani? Maisha mazuri yenye unaacha watoto wako wakiteseka.
Mwaka moja.
Hmm? Wewe ni mzazi wa aina gani? Mzazi mzuri unachukua watoto wako unaenda unajificha nao, lakini unaacha watoto wakiteseka kwa nyumba, hawakuli, kusoma ni shida, watavaa aje? Mtoto wako ni mgonjwa kwa hospitali, umeshughulika kumlipia pesa, umejificha. Kujificha ndio unajua.
Sijajificha watoto. Mimi nimejificha. Huyu jamaa asikuja na mambogi zake akakuja na group. Unajua Nairobi kuna magroup group.
Bro, acha nikwambie kitu, eh?
Nilio bro umenifuata kwangu
Acha nikwambie kitu.
Fungua hivi basi.
mimi sijisikii na wewe hata usibonge kijana.
Mimi sinanga unaona?
Usijaribu kuongea umesikia? Usijaribu kuongea.
Nimekujia vitu zangu, bag yangu ilikuwa na ID yangu na vitu zangu, unaona?
Sasa huyu unakuja vitu zangu na unaleta bibi yangu hapo kufanya nini wewe?
So bibi yako anataka kujua mahali huko, unaona? Ananiblame mimi ndo nilifanya ukapotea.
Mimi mwenyewe nilijua huyu akikuja hapa nitafanya nini? Ni mimi nikikaa kaa hapa hivi maneno ishe nitamwendea bibi yangu.
But hiyo mtaongea wenyewe. Kitu muhimu mimi nimekujia tu bag na niende.
Na nilijua angekasirika.
Mimi sina maneno mingi, unaona?
Na mimi nimekujia fees ya watoto na niende na chakula ya watoto, sijakujia kitu ingine.
Na
Bro, umenifuata sana. Mimi sijajisikia hiyo story. Umenifuata sana.
okay basi, I'm really sorry kama nimekukosea, but kitu muhimu nataka bag niende.
Si uende kwako, kwako ni kwanza nilikuachia. Mbona tena uende kwako? Si uende kwako?
Aliniambia wewe ndio ulikuja na bag.
Huh?
Aliniambia wewe ndio ulikuja na vitu zangu.
Sasa unaleteaje bibi? Unakuja na vitu unaacha kwa nyumba kwa nini na umeshaachwa? Si ungebeba vitu zako uende nazo? Nipe gas yangu nikupega nini? Vitu zako.
Gas nimerudisha mahali nilitoa.
Gasi ilikuwa yako ama ilikuwa ya msichana?
Ilikuwa ya dem.
Gas ni gas ya demu ndio uliacha hapo ukabeba yangu, kaenda nayo.
So ulikuwa unaishi, ulikuwa gas ilikuwa kwani alihamisha gas kwa nyumba akapeleka huko kweli?
Sasa singebeba vitu za demu nikuje nazo huku.
Kuna gas alitoa huko?
Hapana.
Sasa bro, kitu utafanya.
Na niulize hivi,
Na hata hiyo
Nimerudisha huko brother.
unajua nimewasikiza sana.
Sasa nikuulize swali, wewe umejuaje hapa?
Kufika hapo usijali.
Hiyo kitu muhimu tumekuja na huyu amekwambia shida zake, mimi nimekwambia shida zangu.
Muhimu tumekuona, tumekupata.
Hiyo ni kitu muhimu, hakuna venye utasumbuliwa. Kwako ni hapa, tumejua yes, but hakuna mtu atakusumbua as long as umeprovide kila kitu yenye inahitajika. Mimi umenipatia zenye nataka, mmemalizana na bibi yako nyi wenyewe, hiyo sitaki kuingilia, hiyo ni mambo yenu ya familia, unaona. But me personal nahitaji bag yangu iko na vitu zangu muhimu hapo ndani, niende. Mimi manguo hata sina nazo haja because hizo nilikuwa nimemletea, nipate nisipate sina shida. Mi bora kuna vitu zangu, kuna documents zangu kwa hiyo nini bag, unaona.
Hiyo document zako naachia mimi, si ndio? Mimi ndio storekeeper.
Sasa niulize, alikuachia ama ulimfukuza? Si ulimfukuza kwenda nje ukabaki kabaki ndani.
Sasa na akatoa wapi endi uuze hiyo gas ununue vitu unataka kununua hizo.
Bro, sijakuja kwa ubaba, tukiongea mbaya hata si eti tunaogopa, unaona. Sometimes mtu unaweza kuwa mpole but ikifika mahali unaona ni kama hatutakubembeleza. Kitu muhimu, toa bag twende.
Bro, kutoka leo mimi ni polisi. Na sasa hii kesi siwezi peleka polisi juu ni aibu. Nimepatikana kwa mwanamke wenyewe, kwa bibi wenyewe, nipeleke kesi kwa polisi.
hata sasa wewe ukiongea.
I'll deal with that case alone. Wewe sitakupeleka kwa polisi na kaa ukijua vurugu yetu ikitaka kuvurugu vuruga, lakini ujue utakanyaga kwa police
Sasa wewe ukiongea.
Bro, polisi na hata huwezi providea
station juu ni aibu.
Hauwezi
watoto.
Ni aibu.
ukaprovide bibi yako na watoto.
Ni aibu hiyo bro.
Askari wa aina gani? Mtu hawezi ukaprovide bibi yako na watoto wanakaa njaa.
Fanya hivi kutoka leo, si kanyaga kwa macho yangu. Ukiona kwa barabara hepa.
Okay, basi nipatie bag niende basi.
Ama nikufanyie kitu yenye utakuwa unaona alafu unaogopa.
Mimi sijakuja kwa nia mbaya, mimi sijakuja kwa nia mbaya, mimi nahitaji bag yangu na niende hivyo tu. Na kitu mimi nakwambia tu ni usidhani nimekuja kama nimeogopa bro. Hiyo yako ya polisi, hiyo ni shauri yako, unaona?
Hujakuja kama umeogopa. Hujakuja kama umeogopa.
Nipatie bag niende bro.
Ngoja hapo nikuletee bag yako.
At least bagi ikuje tumalizane nayo.
Niende bana.
Na nguo zilikuwa ndani.
Yeah.
Unajua at least ulete tu.
Yeah bro. Rada.
Rada bro. Rada.
Sasa mbona unamfunga miguu?
Rada. Nitakuua. Nitakuua. Amenishika bwana, amenishika.
Wacha bana. Majabu.
Kata kwanza, kata kwanza.
Amenifinya huko chini.
Acha bana, acha.
John Cena. John Cena.
Wacha. Yo. Acha kufinya makende. We!
Bro.
Tulia wewe, tulia wewe, uleta hiyo ngori yote.
Bro.
Mwanaume.
Bro. Umeniua.
Ita majirani, ita majirani.
Umeniua.
Ita majirani.
Bro.
Umemuumiza bana.
Nataka nikufanyie kitu yenye utaisahau kwa maisha yako. We, uni bwanako.
Basi tumeacha, tumesamee, tusamee.
Bro.
Tusamee bana.
I'm a police.
Tusamee.
I told you I'm a police. On my own.
Afande tusamee basi. Cheki bana.
Niache, yaani baki nayo.
Amekuachia bag.
Baki nayo nitapona.
Hold on, we should stop.
Umeniua. Ai, bro, umeniua.
Acha nichukue askari, acha nichukue askari.
Umeniua. Bro, umeniua. Bro, bro, mbona unafanya hivi? Bro. Bro.
Sasa kunywa hii. Mimi naweza kunywa hii.
Bro, umeniua.
Tutoroke, twende, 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 twende chini, twende chini, tutoroke bana. Amekuumiza sana. Nimekosa watu.
Amenifinya.
Eh?
Amenifinya sijui.
Pole, acha tukupeleke hosi kaa. Kaa hapa nikupeleke hosi.
Bro.
Kaa hapa. Acha nichukue ambulance. Kaa hapa. Acha nichukue gari. Acha tukaze. Acha tukaze. Tukaze, tukaze tumpeleke mazoezi. Tafadhali.
Je, uko Nairobi unatafuta studio ya kufanya music? Kido Records inakupea ofa ya kufanya quality music plus video. 0704 315 459. Ofa inaendelea.